Ya ngapi? Soma.
Neno la Bwana linasema, maana nitakurudishia afya,
Naam. Maana nitakurudishia afya,
nami nitakuponya
nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana.
jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa,
Kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu au.
Mtu mmoja mwenye nguvu kuliko wote aseme amen. Hii ni neno la ahadi la Mungu analokuambia wewe. Katika neno hili kuna ahadi kadha wa kadha. Anasema maana nitakurudishia afya. Inua mikono. Ukichelewa kuinua mikono utachelewa kubarikiwa. Sema Baba, napokea hilo neno. Naomba unirudishie afya. Shusha mikono. Sasa afya ina mgawanyo. Kuna afya ya mwili, hiyo ni afya namba moja. Kuna afya ya akili, kuna afya ya kiroho, halafu kuna afya ya ndoa. Zote ziko ndani ya mkusanyiko wa hilo neno moja, nitarudishia afya. Mungu anapenda tuwe na afya. Mungu anapenda tuwe na afya. Mungu anapenda tuishi sio kwa kuugua, bali kwa kuwa na afya njema. Ina mikono na utoe sauti kubwa. Sema leo napokea afya iliyoibiwa kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Sikiza Mungu anachosema. Anasema nitakurudishia. Maana kurudisha maana yake inakuwa imeibiwa au imechukuliwa. Anarudisha. Leo Mungu anakurudishia afya yako. Leo Mungu anakurudishia chochote ulichopoteza kwa jina la Yesu. Pokea afya yako. Pokea afya yako. Pokea afya ya akili. Pokea afya ya uchumi. Pokea afya ya familia yako. Pokea afya yoyote ambayo umepoteza. Pokea sasa hivi kwa jina la Yesu hai. Uvimbe, madonda ya tumbo, magonjwa ya macho, mweweseko, kuishiwa damu, kuamka umechoka, yote hiyo ni kupoteza afya. Na amuru kwa jina la Yesu, pokea afya yako sasa hivi kwa jina la Yesu hai. Pokea afya yako kwa jina la Yesu hai sasa hivi. Kwa nguvu sema napokea. Kuna watu wamepoteza afya kwa sababu ya kurogwa. Ulienda kwenye harusi ukalishwa vyakula kumbe vina dawa. Ulinunua nguo kumbe hizo nguo ni za kichawi. Ulipanga nyumba kule nje, ile nyumba imerogwa. Ulienda mahala kumbe watu wamepachezea, ukakaa mahala ambapo mkuu wa Uajemi amepatawala na akaingiza sumu ya matatizo ndani ya mwili wako. Nimesimama kama nabii wa Mungu wa kizazi cha leo. Afya yako inarejeshwa sasa hivi. Afya yako inarejeshwa sasa hivi kwa jina la Yesu aliye hai. Na chochote umepoteza kinarejeshwa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono, sema roho ya uchawi achia. Inua mikono na uongee. Sema. Sema aina yoyote ya uchawi iliyoiba afya, afya ya mwili, afya ya akili, afya ya ndoa, afya ya biashara yangu, achia. Inua mikono vizuri. Mbona mikono kama mikono yako imeazima kwa mtu? Sema achia kwa jina la nani? Mpatie Bwana vigelegele makofi ya ajabu. Piga mikono yako. Ongeza vigelegele kwa kina mama, acheni mzaha. Kila mmoja anayempenda Yesu aseme amen. Sasa leo ninatoa tamko la ajabu. Kila atakayejaribu kuiba afya yako, lakini Mungu anasema kuanzia leo anakuponya jeraha zako kwa jina la Yesu. Nasema kwa mamlaka na upako wa Yesu Kristo, majeraha yote ndani yako yapotee saa hii kwa jina la Yesu. Yapotee saa hii kwa jina la Yesu. Yapotee saa hii kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema majeraha potea. Sikusikii. Inua mikono. Sema majeraha potea. Niwe huru kwa jina la Yesu. Amani na ujiamini kwa jina la Yesu. Naomba nikutangazie kwamba hautashindwa njiani kwa jina la Yesu.
Wala hautafeli kwa jina la Yesu. Inua mikono yote, watu wote, sema maisha yangu hayatafeli, biashara zangu hazitafeli, ajira yangu haitafeli. Sema failure haitakuwa maishani mwangu, nitapasua, nitapenya kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema lazima nifanikiwe. Shetani atake asitake, kamanda wa mbinguni yuko mbele yangu, nitafanikiwa, nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Piga Bwana makofi. Mikono yako, mikono yako, mikono yako, mikono yako. Pokea mafanikio. Mtaji wako uongezeke kwa jina la Yesu. Na amuru hiyo kazi yako ikupe furaha kwa jina la Yesu. Na amuru idadi ya watu wanaokupenda iongezeke kwa jina la Yesu. Na amuru idadi ya watu wanaokusaidia iongezeke kwa jina la Yesu. Naamini milango yako ya pesa iongezeke kwa jina la Yesu. Ulikuwa na milango miwili, naongeza milango ya pesa iwe minne kwa jina la Yesu. Ulikuwa na mapato madogo, naongeza mapato yako mara tatu kwa jina la Yesu. Mbona usemi amina ili Mungu aanzie hapo kukubariki wewe? Naamuru kazi yako iliyokwama ianze kuinuka upya kwa jina la Yesu. Naamuru wazazi wanaokusomesha wasikose pesa kwa jina la Yesu. Naamuru hali ya kukosa kodi ya nyumba ipotee, wewe unapata kodi ya kulipa kwa jina la Yesu. Naamuru madeni yote unaodaiwa upate hela ulipe kwa jina la Yesu. Naamuru wateja ongezewe biashara yako kwa jina la Yesu. Kuanzia leo wateja gombanie biashara yako. Naongea na watu wasionielewa mchana wa leo. Wateja gombanie biashara yako kwa jina la Yesu. Naongea na watu ambao hawajasikia. Kuanzia leo wateja wako ongezeka kwa jina la Yesu. Wagombanie bidhaa zako uuze kuliko majirani zako. Mpatie Bwana vigelegele makofi mpaka Mungu asikie kwamba anaabudiwa. Piga kelele, sema napokea. Haleluya. Na kusafishia njia. Mbona uitikii? Sema njia inasafishwa. Haleluya. Naamuru mapato yako yasishuke. Nataka urefresh, uwe sawa. Anasema nitakuponya jeraha zako. Kumbe jeraha sio moja, ni jeraha zako. Maana yake kuna jeraha nyingi. Halo. Jeraha zako, sio jeraha yako, jeraha zako. Jeraha ziko nyingi. Hapo unapotuona kila mtu ana jeraha zake. Kuna mtu mwingine unaweza kufikiria anakuona, kumbe hakuoni. Kwa mfano ukiwa unatembea barabarani, madereva wanaendesha magari, usifikiri anakuona. Dereva mwingine amejeruhika, hata akiwa anaendesha gari haoni mtu. Atakugonga, mpishe. Wewe unafikiri unagongaje? Ana majeraha. Anatembea ameshachanganyika, ana mawazo yote. Kwa barabara haoni mtu. Majeraha. Shika mkono jirani yako. Shika vizuri, shika mkono. Shikilia tu. Utasikia joto la majeraha kwenye kiganja, shika tu. Usikie joto la majeraha. Hujalisikia? Shikilia tu. Sema, ewe majeraha unayemtesa huyo mtu, ndani ya akili yake, ndani ya moyo, toka, mwachie sasa hivi, awe sawa, asichanganyikiwe, maisha yake yawe mazuri. Kama anaumwa apone saa hii, kama ana matatizo apone yote, kama hapati hela apate kuanzia leo. Na wewe tukisema amen, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa. Kumbe kuna wakati mtu anakuita wewe ni wa nini? Yaani bei yako imepotea, bei yako imeshuka. Mungu anakuponya. Kwa asubuhi ya leo Bwana akuponye na uchawi wote. Bwana akuponye na laana za watu. Bwana akuponye na mikosi inayotoka kijijini kwenu. Bwana akuponye na malaana laana ya watu waliokutamkia. Upate kufanikiwa kwa jina la Yesu. Upate afya kwa jina la Yesu. Upate furaha kwa jina la Yesu. Uishi maisha marefu kwa jina la Yesu. Na usilazwe kwa jina la Yesu. Na achilia uponyaji katika miguu yako kwa jina la Yesu. Na achilia uponyaji ndani ya shingo yako kwa jina la Yesu. Na achilia uzima ndani ya kifua chako kwa jina la Yesu. Na achilia uponyaji kila eneo la afya yako kwa jina la Yesu. Na uwe huru kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Majeraha, kwa mfano unaposikia watu wanajinyonga, Halo? Ilianzia nini? Alijeruhika, akakosa tiba na akatembea na majeraha hayo. Unaposikia watu wanakimbia familia, unaposikia watu mwingine anaamua kuumwa, akipima mganga anaona ugonjwa, ana psychological sickness, yaani amechanganywa kwa sababu mambo hayaendi vizuri na kupata tiba. Sasa wewe nimekuweka kitanda cha tiba. Yesu anakutibu mchana wa leo. Yesu anakutibu mchana wa leo. Nasema Yesu anakutibu mchana wa leo. Na wewe Mungu anapokubariki, Mungu anapokubariki, toa sadaka kwa Mungu. Halo? Shika mkono jirani yako. Mtikise kidogo. Tikisa tena. Mwambie unapopokea baraka mbalimbali za Mungu, ujue Mungu anakupima, unatakiwa na wewe utoe sadaka mbalimbali. Na usijizuie. Usijifanye unaijua hela, maana ni Mungu anakupa. Mwambie toa. Mshike mkono, muulize toa, mwambie toa. Halafu muulize ile sadaka ya ujenzi umeshaleta. Muulize ule mfuko wa simenti umeshaleta. Mwangalie usoni uone majibu. Majibu kwa mheshimiwa mbunge. Sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Mungu anatoa hatua, na ndio watu wengi hawaelewi. Wewe unataka Mungu alete mabilioni yote, utayaweza? Hey. Mungu ana mahesabu. Mungu anapotaka kukupa watoto 10, alete wote kwa siku moja. Analetaje? Analetaje watoto? Mungu hawezi kukuletea mahela yote ruki. Atakuchanganya. Anakuletea kwanza laki, upambane nayo iweze kwanza. Ukiiweza ataleta 2. Ukiziweza ataleta 5. Keza laki 5 zisipokuchanganya atakupa milioni. Sasa unakuta wewe Mungu akikupa laki 1 unachanganyikiwa na laki, unatukana mpaka kondakta wa haisi. Pumbavu wewe konda, nitakulipa. Sasa kama unatukana kwa laki ukipata milioni, si utavua nguo? Shika mkono jirani yako. Mtikise. Mwambie unapopata hela tulia. Acha kiwewe. Acha kuweweseka wewe. Mwambie Mungu akiona unaweweseka na kahela kadogo haleti tena. Naongea na watu hapa. Niitikie, naongea na watu hapa. Sasa wewe ukinunua nguo mjini ya shilingi 30,000 unapandisha mabega kiburi. Ukipata begi zima. Hello? Hello? Ukipanda kachumba kamoja na sebule kenye vigae, kichwa kinapanuka. Watu wote mpaka unapiga na picha unatangaza Facebook, hapa ndio nyumbani kwangu. Facebook wote waone. Mwambie jirani yako acha ushamba wewe. Tulia. Maana Mungu anaangalia if you can maintain the small money. Unaweza kuzoeza hela ndogo, atakuongezea zingine. Akikupatia kazi moja, anaangalia unaiendeshaje. Je, Mungu amekupa ajira, unaendelea kuimba kwaya, unaendelea kwenda mkesha, unaendelea kwa mtoto mzuri wa Mungu. Umeajiriwa na Wahindi, unakumbuka ibada? Amekupa mshahara. Je, unaendelea kuwa mwema au zinakuchanganya? Shika mkono jirani yako. Mwambie mapato unayopata yasikuchanganye. Mnaunguruma mtoe sauti. Mwambie. Mwambie maana bado Mungu anakuangalia. Ukizitumia vizuri ataongeza zingine. Ukitumia vibaya haupati tena. Sasa wewe una kamtaji ka 300,000, mabega unatembea mpandao mikono hivi. Halafu usalimii tena watu. Laki hizi. Ibada useme amen. Maana laki ngapi? Waimbaji kama tuinue mikono uinue unafanya tu hivi. Una 300,000 hapa. Ni hivi. Hakuabudu maana. Hapa nimeinua mikono. Shida ni nini? 300,000. Wewe bado mtoto mchanga. Mungu hataki kuongezea. You have to improve.
Sema amen. Natakiwa umiliki baraka na ubaki kuwa ndugu wa kawaida. Usionyeshe kiburi, majivuno na kadhalika. Mpe Bwana makofi. Piga makofi yako. Piga mikono yako kwa Yesu Kristo. Na usiwacheke wasio na kitu, usiwadharau. Sio niangalie. Sasa Mungu amekumilikisha labda shilingi 300,000 hizo. Alafu unaanza kudharau watu. Unawacheka, unawakemei, unawapienda. Mungu anasema, oh, 300,000 tu umekuwa hivi. Anaambia malaika usiongeze zingine hapo, mwachie hiyo elewa. Huyu atasumbua. Hala. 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 Ukipata hela tulia. Endelea na huduma yako. Endelea na Ukristo wako. Sio upate hela unaacha na imani. Kila saa sina muda mtaniombea, yani niko busy nimefungua duka. Kwa hiyo muendelee. Wewe kwa kumbe Mungu alikupa hela ili utoroke. Kwa akunyang'anye urudi. Hebu mniambie, jamani, Bwana asifiwe. Lipi jema? Mungu akunyang'anye hela ukae kanisani au akupe hela ukae kanisani ukiwa nazo? Hapa wajibu, hapa wanatoa majibu. Ngoja niulize huko. Akunyang'anye zote ubaki kanisani au akupe na hela ubaki kanisani? Wangapi wakipata hela wabaki kanisani?